Nilipofika tu hapa alikuwa mkali, tena alikuwa ananitisha. Akaniambia ingia ndani asije akakuona Amrish Puri. Tulivyoingia ndani akaniforce kuniingilia kimwili.
Aji, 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 aji. Yule mwana na kiranga kumbe.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Amefanya tendo na wewe. Hebu rudia kidogo kwa sentence hiyo, sijakuelewa vizuri hapo.
Mimi nilikuwa naogopa kwa sababu alikuwa na damu mikononi, alikuwa na kisu. Kwa hiyo nilikuwa naogopa, lakini alitumia nguvu.
Na baada ya kutumia nguvu na wewe ukalegeza, si ndio? Ulishindwa hata kupiga mikelele. Na kuuliza ulishindwa kupiga mikelele mpaka mtu anafanikiwa. Haya. Ah, jamani. Yule jamaa yule. Afu mimi ndo nimemsaidia kutoka kwenye maisha maskini. Yule kuna maisha ya maskini. Nimemchukua mimi hapa. Nikasema tufanye kazi mimi na wewe. Mimi bosi wako, akasema sawa, tukafanya kazi. Mwisho wa siku tukabadilishana majina, Amrish Puri na Saxena. Alafu leo kwa nini nifanye vitu kama hivi wakati mimi nimefundisha kazi? Kwa nini akubaki mwanamke ambaye nakupenda sana?
Bosi wake? Kwa hiyo ina maana wewe ndo Amrish Puri.
Ah.
Sasa wewe kachukue nguo zako mbili tatu, alafu wewe utangulie. Sawa?
Tunaenda wapi sasa?
Ah, wewe niachie mimi, kachukue begi lako tuondoke. Shida nini?
Lakini nawezaje kuondoka bila kumpa taarifa mume wangu?
Wewe unafikiri mume ukimpa taarifa ya kuondoka atakubali? Niachie mimi mjomba. Nenda kachukue nguo. Covid. Nadhani unajua pa kumpeleka huyo. Sawa? Kule kule ninakopata tiba zangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila leo sio kwa 7,000, utaniongezea buku hapo kwa 8,000.
Sawa, halina shida hiyo.
Ah. Hapana. Mimi mtoto wa Amrish Puri. Lakini babangu si Amrish Puri. Sasa kama baba yako bosi, wewe utaitwa nani? Si utaitwa bosi? Kama baba akiwa anaumwa, si inabidi nimiliki mimi kwa baba bosi. Ndio maana ubosi sasa hivi naumiliki mimi. Lakini Amrish Puri ni baba yangu alilala humo ndani. Yule Saxena. Ila tu kwa hiki alichokifanya kwenye maisha yangu, kamwe hawezi kuwa rafiki yangu tena. Ashakuwa adui yangu. Nampigia simu naenda kumwamshia ambushi huko kwa alipokuwepo. Yaani mimi mwenzako muda mwingine nayayukaga tu peke yake. Pa, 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 naenda naminya mtu naua. Mimi baba Amrish Puri kwa sababu hataki watu wanafiki. Yule ni rafiki yangu tu. Lakini baba yangu alimchukulia kama mjukuu wake. Sasa hiyo si tamaa hiyo? Anawezaje kula hivyo vitu vizuri?
Basi. Basi.
Mmoja aniliza mimi. Aniliza mimi, mmoja aniliza.
Basi kikubwa hayupo mpenzi wangu. Basi tunabaki mimi na yeye.
Makombo ya futiki. Yao wanaumiza roho za watu. Si vile kuzagamua sana yao. Alikuwa anagamua maiti sasa hivi kuja kwako. Maiti kama tatu kajifanyia ujinga. Nimevumilia. Leo kwako.
Panda panda panda.
Twende mjomba.
Hapana, mimi siendi. Huyu anajua pa kukupeleka.
Mbona sasa kama sielewi mjomba? Wewe umeniambia kuna sehemu tunaenda. Halafu sasa wewe unabaki unaniambia huyu anajua pa kunipeleka. Mimi ni mtu mzima mjomba, nieleze usinifiche.
Mjomba, acha mapepe. Acha mapepe kabisa. Umeelewa? Huyo anakupeleka sehemu ambayo huyo mtoto anakwenda kupata kinga. Mimi niko pamoja na wewe. Sawa mjomba?
Haya, sawa.
Nipo kwa ajili yako.
Ah, brother Pashambe. Bana, sisi bana tumeagizwa. Nikisema tumetumwa itakuwa ninakosea. Maana wanaotumwa ni majini nasikia. Sasa sisi tumeagizwa na brother Kistuli. Eti Kistuli. Na brother Kisofa. Katuagiza bana, alikuwa anataka pipa.
Kwa nyinyi wote wawili mmefuata pipa hili moja. Yaani hakika mtu na shemeji yake mnapendana. Ila kwa sisi Waswahili tukishaona kama hivi jinsia mbili tofauti, mtu na shemeji yake wanapenda kuongozana, Huwa tunajenga tafsiri moja mbaya sana. Tushazoea kuona kama huyu bibi akiwa na wifi yake, basi hapo mtu anakuwa ashangae, anaona ni jambo fulani la kawaida sana. Lakini mkiongozana kama hivi, kuna kitu mtu hisia mbaya anajenga. Ila namsifu sana kaka yako kuwa na moyo wa ujasiri na moyo wa upendo. Na kuhusiana na pipa, pipa palipo nimelipeleka msibani.
Nyumbani naenda nyumbani. Bwana, ngoja niwape taarifa kamati ya roho mbaya hii. Si ndo mambo yao haya. Kabla ile vijito haijarudi. Kama mijinga ile. Mwenga. Bosi wangu. Mlishpuli. Mwenyewe hapa. Nimekuja kutoa taarifa. Na hii taarifa ya moto haijapoa, ipo hot ya moto moto. Mganga amekufa. Imechina? Jamani. Kashakuwa kibudu yule aliki. Chale chale zili. Ndio. Sasa mkuu wangu, basi nipe nafasi na mimi niwe nawadondosha mwenyewe, niwe nachagua nisete vibudu. Man. Sawa, nimekaa silencer. Nimetulia. Nimekaa kwa kutulia. Nsiranduliwe jamani. Sawa. Sawa mkuu. Mazoezi yamekuwa mechi haya. Du. Shafi.
Japokuwa msiba umeisha, lakini kule kuna wageni, litakuwa bado linatumika. Labda niwaambie tu kwa hilo mimi nitashindwa sasa hivi kuwasaidia.
Sawa, tumekuelewa. Kwa sababu lengo la kuja hapa tulifuata hilo pipa ambalo umesema liko msibani, na mume wangu ndio ametuagiza mpaka tukafika hapa kwako. Na kingine ni kuondoe tu wasiwasi kwa hiko ulichokisema kwamba sijui shemeji na shemeji yake kwa wewe huwezi. Lakini haiko hivyo, hao ni Waswahili tu wanataka ni uwe na wifi na shemeji. Sasa mimi nina shemeji, sina wifi, nitampenda nani kama sio shemeji yangu? Kiukweli mimi na shemeji yangu tunapendana na tunapendana kama shemeji.
Ila kwa mimi siwezi. We! Yaani unaona hivi?
Na sisi tunaishi very activation and active but not positive. Tunaishi kizungu.
Yeah, mna moyo.
Basi sawa, sisi tunaomba tuende.
Dunia oh dunia oh, dunia tambara bovu. Dunia oh dunia imejaa uovu.
Saksena anajiona yeye mjanja kuwahi. Kwa hiyo amempiga pedeli kipenzi changu Kipyuda. Alafu ndo akatumia technique ya kujifanya oh, mama yake sijui kazungukwa na nyoka vichwa saba. Sasa kama kazungukwa na nyoka vichwa saba, mimi nitamzungusha nyoka mmoja tu ambaye ninaye mwilini mwangu. Nitamzungusha mwili mzima mpaka atanijua mimi mabaya yangu. Ananionaona tu anijui. Kipyuda. Kipyuda kumbe Saksena kala vitu vyake. Inaniuma haki ya Mungu. Inaniuma sana haki ya Mungu yani. Hapa nimpigie simu nini? Nimwambie we mbwa wewe, we mbwa. Ukipiga simu sasa ukajikanyaga, atakuwa arudi. Huyu ni msubiri arudi. Alafu namgonga na kichwa kimoja cha nyoka. Nacho mwenyewe hapa. Kipyuda! Kipyuda! She is your my best friend. No, Kiingereza kigumu. She is beautiful. Kipyuda.
Mashallah Wambone. Kikweli sasa hivi umependeza, unajistiri. Mwanaume yeyote anayekutazama anavutiwa na wewe uwe mke wake. Hakika umependeza.
Siku hizi wanaume wauaji hakuna.
Mlo wengi mnapenda kuwatumia tu wanawake na kuwachosha na kuwaacha. Alafu kisha nyinyi hapo mnaenda kutafuta wasichana wengine ambao wanachipukia.
Mbona wawaji tupo? Hasa kama mimi ukinipa nafasi ya kuja kwenu kutoa barua, naweza kukuoa kwa sababu natamani mke wa design kama ya kwako, mcha Mungu. Na ukiishi na mimi na imani maisha yatakuwa mazuri kwa sababu wote tutaishi kwa hofu ya Mungu.
Haya sawa, jimbo liko wazi. Kama kwa unanipenda na unanihitaji mimi, basi ruksa kuja nyumbani utolee barua ili unioe niwe mkeo. Maana pia mtu ambaye nilikuwa nipo naye mwanzo nilimwambia aje afanye kunitolea barua na kunioa niwe mkeo, lakini pia simuelewi. Sijajua tatizo nini, ila kama kweli wewe una nia ya kuwa na mimi, basi sawa, unakaribishwa nyumbani kwetu.
Mimi nimekuelewa Ambone. Pia na mpango wa kuhama hapa kijijini kwa sababu hiki kijiji kimejaa mambo mengi. Uchawi, yaani mambo ya mauzauza ambayo hayaeleweki na viongozi wanajua lakini hawachukui hatua. Kwa swala lako nitalifanyia kazi.
Sawa basi. Haya, siku njema.
We lazima tujane ngara.
Nakuita, naona ukimya umetawala, nikasema kipyuda wangu katekwa. Maanake siku hizo kuna watu wanaowateka watu wasiojulikana. Si ndio hivyo? Ah, ulikwenda kujisaidia kubwa ndogo?
Nilikuwa natoa haja ndogo.
Hiyo haja ndogo kutwa mara tatu na kutoka wewe tu. Yaani sio kutwa mara tatu, sasa ishakuwa kutwa mara 18 kwa sababu tumekaa dakika 15 tu wakati wewe niko barazani kule. Ukasema nenda kujisaidia. Mara ukarudi, mara nenda kujisaidia. Mara ukarudi, mara nenda kujisaidia. Una UTI?
Hapana, sina UTI. Sema nilikuwa nafanya fanya tu na usafi.
Usafi wa mwili. Ah, kama una UTI useme, maana yake si wengine tunaogopa kula midonge ya UTI au kuchoma sindano za hapa za kwenye misuli. Na ukiangalia huku nilipokuwa mimi nimejitenga na wenzangu kule. Kwamba mpaka hospitali hatua. Kwa hiyo tusisumbuane bwana. Kama una UTI au una gono useme, kaswende useme, ili niweze kujua sasa najiepusha vipi, kwa sababu kuna dawa ina mzizi fulani hivi inaitwa urumbombo. Huo nikiukamua huo haka nikinywa hata kama ukiwa na gono linadunda. Sasa useme kama una ugonjwa gani? Mara sio kati chooni tu. Haya sasa nimegundua masuala ya chooni maji yanamalizika sana. Na nilikuwa nikikaa na mwenzangu yule bwana Saksena. Saksena ndo kaondoka kama unavyojua. Na baba ni mgonjwa ndani. Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwenda kuchota maji kufanya mazingira mengine. Kwa hiyo kwa sababu wewe upo kipenzi, tugawane. Nenda kisimani kwa chote maji.
Uko wapi? Nimekuja nyumbani nimekuta mlango uko wazi. Hata kama mjomba wako anachukua maamuzi gani, yeye ndiye aliyekuoa. Na kwa nini usingenisubiria mimi? Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Niende kisimani? Mimi naogopa. Maana tangu nije huku sijakutana na nyumba yoyote huko njiani, wala sijapishana na mtu yoyote zaidi ya nyumba hii tu. Na nimekuoneni watu wawili tu, japokuwa unasema mpo watatu. Huyo babako wenyewe sijawahi kumuona, na kile chumba unaniambia nisiingie.
Chumbani kwa baba yangu sio lazima upaone leo. Baba yangu ni mgonjwa, ananiambiaga hapendi kuvaa hata suruali. Muda wote anataka akae tu kama alivyozaliwa. Sasa wewe ukiingia mule ghafla kwenda kumwangalia mkweo, utakuwa umeona kitu gani unavyofikiria? Ndio maana kukataza usiingie mule. Si umeelewa vizuri? Utamuona tu mgonjwa. Cha kukifanya nenda kachote maji. Usiogope, kuna tisha kitu gani? Wakati ukipita njia hii hapa ipa. Ukimaliza haya mahindi manne niliyopanda haya. Kwa chini kidogo kuna kakibonde hivi. Huku poli huku poli chembamba unapita bovu bavu, upiti hivi. Unatakiwa kupita bovu bavu kwenye kipoli. Ukipita pale mbele utakuta kuna kisima kikubwa cha maji. Iko kisima iko, usiweke sura yako hivi. Kinatia mawenge. Yaani kama mtu umevuta bangi afu siku ya kwanza kinakuzingua. Kwa hiyo usiangalie hivi, chota maji kwa kamba yako unavuta shingo iko juu hivi. Ukimaliza ndoo yako moja ilete hapa kipenzi. Nataka nije kuoga maji ya uvuguvugu.
Salamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam shehe.
Ndugu yangu, kwani huku unaelekea wapi? Unaiacha huko njia ya kheri. Cha ajabu umevuka msikitini ukiwa umesuka mabutu, na huu ni muda wa swala. Ni vyema tukaongozana msikitini ndugu yangu.
Shehe, hilo nalo tatizo. Mimi mwenyewe Muislamu, najua kusali ni wajibu wangu. Sioni sababu ya kulazimishana. Au ndo ile nataka nikujibu staki, tupatiane dhambi, si ndio? Staki. Ulipoanza wewe kuswali, uliswali kwa imani yako, na mimi niache nitaswali kwa wakati wangu mwenyewe.
Ina maana una ahadi na Mungu kwa kujua siku gani unakufa?
Ash, she, umetoka kunipatisha dhambi, sasa nataka nikufuru. Nishakwambia nitasali kwa wakati wangu mwenyewe.
Dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh, binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah, kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa mwenzako tapata nini? Mwamini Mungu wewe, mwamini Mungu wewe. Mungu ndio kila kitu anaweza. Mwamini wewe, mwamini, mwamini wewe. Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo maiti,